Jamii kisiwani Pemba imehimizwa kutembelea makumbusho na mambo ya kale ili kuweza kujionea mambo mbalimbali yanayopatikana katika maeneo hayo, kwa vile kuna vitu vingi vya kihistoria na utamaduni vya kujifunza yanayohusu historia ya Zanzibar. Akizungumza mara baada ya kushirikiana na wafanyakazi wa wizara yake kufanya usafi katika jengo la makumbusho ya kale Pemba, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya makumbusho duniani, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Bi Zuhra Mgeni Osman, amesema maeneo hayo ni kwa ajili ya wananchi wote na wala sio kwa wageni pekee kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya watu.
Hili eneo letu la mambo ya kale hapa Chake Chake, eneo la makumbusho lililopo hapa Chake Chake, tumeona sehemu nyingi ambazo tunataka tuzikarabati ili ziwe endelevu, ziwe na sifa zake za kurudi, ili iwe ni kivutio kwa wananchi na pia iwe ni kivutio kwa watalii, pia iwe ni kivutio kwa jamii yote inayohusika na mambo haya, ili iwe ni kivutio kwa Wazanzibari wote waje wajionee sehemu hii ya historia ya hapa Chake Chake. Kama tunavyoona hapa pana vitanda vya kale, ambapo haya ndio mambo tunaotakiwa tuyaone au tuyatangaze, ili iwe ni kama kumbukumbu yetu ya mambo ya kale hapa kisiwani Pemba. Hii ni sehemu ya makumbusho ambayo leo tumefanya usafi katika maeneo yaliyozunguka eneo hili la makumbusho hapa Pemba.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale kisiwani Pemba, Hamis Ali Juma, amesema nia ya kufanya usafi kwenye maeneo hayo ni kuweka makumbusho hayo katika haiba bora, huku akielezea changamoto zilizopo kwenye jengo la makumbusho kisiwani Pemba.
Ukiona jengo letu la makumbusho ni la zamani sana, kama ilivyo makumbusho, kwa maana ni jengo la kale ambalo sasa hivi lina mashaka mengi unavyoyaona. Kwanza linaanza kuvujisha, ni kitu ambacho kwa kweli kinapoteza uhalisia wa mambo mengi ndani ya makumbusho. Halafu mbali ya hivyo ni kwamba tayari lina bomoka bomoka, kwa sababu ni sehemu ambayo nayo ni ya udongo wa kale, kwa hiyo linahitaji kufanya ukarabati wa kina kuhakikisha kwamba linakuwa hai daima na linakuwa tunali preserve na tuna conserve kusudi ya kwamba liweze kuendelea kuishi milele. Au.
Naye afisa mipango na utafiti katika idara ya makumbusho Pemba, Time Mohamed Musa, amesema licha kuwepo kwa vitu vingi vya kujifunza ndani na nje ya maeneo hayo, mwamko umekuwa mdogo kwa wananchi hasa wazawa kutembelea makumbusho kisiwani hapa na kutoa wito kwa wananchi kujitokeza.
Kwa mpaka sasa mwamko bado ni mdogo, kwa sababu tukiangalia kama mwezi huu wa Mei, kwa kweli hatujapata mgeni hata mmoja, si mgeni kutoka nje wala si mgeni wa ndani. Ingawa hii inakuwa ni kawaida, inapoanzia mwezi wa Machi, Aprili, Mei na Juni, wageni wanakuwa wanapungua kutokana huwa ni kipindi cha low season. Hasa na kipindi hichi tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa mwezi wa Ramadhani ndo wageni kabisa huwa wanakata kuja. Kwa hiyo ni kuonyesha kama bado mwamko ni mdogo kwa jamii katika kuja makumbusho. Ingawa tumejaribu kutangaza sana, kuonyesha vipindi vyetu mbalimbali kama kupitia katika maskuli, kuelezea jinsi ya makumbusho kuhusiana na miji mikongwe mbalimbali, lakini mpaka sasa kwa jamii bado mwamko ni mdogo.
Siku ya kimataifa ya makumbusho huadhimishwa kila ifikapo Mei 18 ya kila mwaka. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.